Basi Nay wa Mitego ni msanii ambaye amekuwa anazua taharuki kila iitwapo leo kutokana na ishu yake ya nyimbo ya Amkeni ambayo ilimfanya yeye kuitwa na BASATA kunako ofisi za BASATA, na kwa bahati mbaya hakuweza kutimba hapo katika siku ambayo ilitarajiwa afanye hivyo, na ilitokea kwamba watu wake wa karibu waliweza kumkimbia kutokana na msala huu ambao wa kiserikali na unaweza kumpelekea changamoto kubwa sana msanii Nay. Lakini yeye mwenyewe sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno ambayo pia yameshtusha sana umati ambao unazidi kumfuatilia Nay wa Mitego. Ameandika yafuatayo: haya ni matumizi mabaya ya ofisi za serikali na umeme unaolipwa na kodi zetu walala hoi. Yaani mmekaa vikao kabisa na kuwaandikia barua watu wa media mkiwa mnajua kabisa hamna redio inayopiga wala itakayopiga wimbo huo. Mimi nilisahau hata mambo ya nyimbo zangu kupigwa redioni. Maana yake nyimbo zilipigwa zamani sana, nyimbo za Nay katika redio za Tanzania. Mziki wangu unapenya huko mtaani ni namba moja. Ukitaka kufungia ngoma zangu deal na mtaa. Wafanyakazi wa BASATA wanafanya kazi kwa kulinda vibarua vyao na sio kwa maslahi ya sanaa na kukuza sanaa yetu. Nyimbo zinazohamasisha ngono na anasa zimejaa, huwezi sikia wanazifungia, lakini nyimbo zetu zinazozungumza ukweli juu ya Watanzania wasio na sauti ndizo zinazofungiwa. Basi maneno hayo yalikuwa ni ya kwake Nay, yakionyesha kwamba anapata ghadhabu kubwa kuona nyimbo zake zinafungiwa ambazo zina ukweli ndani yake. Basi hayo ndiyo yaliyojiri kutoka kwa msanii Nay. Tunaona labda ni nini kitakachotokea next. Basi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Utapata kila kitu hapa kunako Harmonize News. Kwa sasa sina la ziada, bye bye for now.